Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawapongeza Simba mliokuwepo uwanjani. Nimeona mechi ilikuwa sio rahisi, lakini pia kuna historia sio nzuri na timu za Botswana. Nakumbuka Simba walishashinda 2-0 kule, lakini kuja hapa tena yakawa mabadiliko. Baada ya mpira kuisha, Watanzania tukabaki na huzuni. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata tena timu ya tatu inaingia raundi ya pili. Kwa hiyo ni kuwapongeza Simba, lakini pia tujipongeze Watanzania, lakini pia tuiombee Azam ambayo iko kwenye mchezo sasa hivi. Na mimi na katibu tunaondoka hapa tunaelekea huko tena. Bahati mbaya goli la mama mwenyewe alitamka kwamba ile goli linalofungwa lakini lazima kuwe na ushindi. Kwa hiyo bahati mbaya leo hamna ushindi ingawa tumepita. Kitu kikubwa sisi kama Watanzania tunajivunia kwamba timu zetu zimeingia tatu, na jambo kubwa ni kuwaelekeza kwamba wajipange. Kama wanavyoona mechi zote, hata jana mechi ilikuwa sio rahisi ya hapa lakini na ya kule, ingawa zilikuwa na matokeo mazuri. Kitu kikubwa na nyinyi mtusaidie. Mimi nawarai siku zote kwamba tuzungumze yale ambayo ni ya msingi zaidi, sio mnakuja kuna waandishi mnaanza kujadili makocha, timu kocha ameshinda lakini bado mnakuja mnazungumza haya mambo, hebu tuyaache. Kwa wenzetu hatuyaoni hayo.
President, kuna uwezekano wa timu hizi tatu pengine kufika katika hatua kubwa zaidi hapa.
Swali la mwisho hilo.
Nyinyi kama TFF bado mnaongeza timu nne sasa hivi bado zimefika tatu, tunasubiri Azam huko matokeo yao, zikiwezekana zote zikaingia nne.
Timu tatu, timu nne.
Uwezekano huo nyinyi TFF mnaweza mkawaongezea nini katika timu hizi kama morali ya wao kuenda kufika mbali zaidi?
Sisi siku zote tunawasaidia wanaohitaji ushauri. Kama mmeona Simba wamekuwa na matatizo haya, wakatuomba mwalimu tukawapa kwa ajili ya mechi ya leo, lakini wanaendelea wao na taratibu zao nyingine za kupata mwalimu, lakini ni sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia jambo lote, lakini sio sisi tu, pamoja na serikali, kwa sababu serikali ndio imeweka mazingira mazuri ya hizi timu zetu kuweza kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ni kwamba tunataka tulinde zile nafasi zetu nne. Tumeingiza timu nne, kwa hiyo tutakapoingiza raundi nyingine sio msimu unaokuja tu, lakini nadhani tutapata na misimu miwili mingine zaidi ya kuhakikisha kuwa na timu nne, ambalo ni jambo bora zaidi. Lakini tujue pia kwamba kila hatua sasa hivi ambao wamevuka, kwa hiyo na mshiko pia unaongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema. Lakini pia nani, katibu wetu mkuu ndugu yangu Msigwa naona anacheka, anajua na yeye pia tunapokwenda kwenye hizo raundi nyingine madau nao yanaongezeka. Kuna inaanza 5 inakwenda 10 mpaka inafika 20. Najua mnalifahamu hilo. Lakini pia kule kafu kama mnavyojua, na siku hizi mambo yako wazi mno. Timu zote hizi zilizocheza raundi ya kwanza zimepata dola 100,000 moja, milioni 200 karibu 30 na kitu. Lakini kwa hizi tena ambazo zimeshapata nafasi, ina maana tayari zina dau linapanda tena.
Mimi nafurahi, nimewapongeza sana Simba kwa ushindi kwa kutoka draw leo, lakini wamekata tiketi ya kusonga mbele. Muhimu ni kwamba tunaendelea na mashindano, lakini nilisema mara ya kwanza kwamba timu zetu zimefanya vizuri. Wako baadhi ya watu ambao walisema safari hii tumekutana na wapinzani wadhaifu, lakini nadhani mmeona kwenye comeback za kila timu. Kuanzia mechi za jana zilikuwa ngumu, leo mechi ngumu, manake ni kwamba timu sio dhaifu. Kwa hivyo tunatakia kila la heri kwenye hatua inayofuata. Mpaka muda huu naambiwa Azam wanaongoza bao moja, naamini kwamba Azam nao watafanya vizuri. Tukutane sasa kwenye round ya pili. Timu ziende zikafanye vizuri zaidi. Kwenye robo finali goli la mama kama kawaida litaendelea kwa kiwango cha shilingi milioni 10. Kwenye nusu finali ni shilingi milioni 20. Nachoomba Watanzania tujitokeze kwa wingi kusapoti timu zetu. Mahudhurio ya uwanjani kwa mechi hizi ambazo tumefanyia nyumbani, angalau pale Azam Complex yalikuwa mazuri, lakini hapa Benjamin Mkapa ambapo Yanga na Simba wamecheza, najua kwenye Simba hakukuwa na mashabiki, lakini kwenye Yanga mahudhurio ya mashabiki hayakuwa ya kutosha. Kwa nawaomba sana Watanzania tuendelee kuzisupport timu zetu. Hii ni moja ya mikakati ambayo tumejiwekea sisi kama nchi kwamba timu zetu zifanye vizuri. Kwa kila mmoja anatakiwa atekeleze wajibu wake. Sisi wananchi kazi yetu ni kuja uwanjani, tuzishangilie timu zifanye vizuri, wachezaji wafanye vizuri. Wote mmeona kwenye michezo hii ya pili jinsi ambavyo timu zimekuja zimekaza na zimekaza kweli kweli. Kwa hiyo maana yake tunakokwenda zitakaza zaidi.
Kama ndivyo basi ni muhimu sana mashabiki tuje uwanjani tuzishangilie timu zifanye vizuri, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye yuko kwenye kampeni anatafuta kura, lakini ametoa maelekezo kwamba tuhakikishe tunafanya kila liwezekanalo timu zetu zifanye vizuri, na sisi tuko tayari kwa hilo. Asanteni sana.